Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Shabash Praise siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 4 ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana, na sasa ninavyoongea saa hizi nikiwa tumetoka kabisa kumaliza ile ibada maalum ambayo tulikuwa tunaonyesha upendo wetu kwa Yesu. Tulikuwa tunamwambia Yesu tunakupenda, hatukuja kwa jambo lingine lolote. Unajua wakati mwingine tunaenda kwenye matamasha au kwenye ibada hizi za sifa na kuabudu tukiwa tunataka Mungu atuguse, tunataka Mungu atutendee hili na hili. Lakini leo tulisema pamoja na shida zetu, pamoja na uhitaji wetu kwa Mungu, tunataka tu tumwambie tunakupenda. Tumempenda leo kwa nyimbo zetu, tumempenda kwa mioyo yetu, kwa nafsi zetu, kwa roho zetu na kwa nguvu zetu. Kwa kweli imekuwa shabashi ya aina yake, sijui niisemeje, lakini wingu la utukufu lilikuwa kubwa sana mahali hapa. Kwa hivyo baada ya kumpenda Yesu akasema wewe ni wa surprise. Kwa kuna watu wameponywa, kuna watu wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo imekuwa experience ya aina yake, na nipende tu kuchukua nafasi hii kuwashukuru BTV Online ambao kiukweli wamecover tukio hili, na ninawaombea baraka za Mungu. Na next time mkisikia tuna Shabashi Praise, tafadhali BTV msikae mbali sana na kamera zenu na microphone zenu ili tumtumikie Mungu. Tunampenda sio kwa sababu ya nini wala nini, kwa jinsi alivyo. Mungu awabariki sana. Tukutane shabashi nyingine ambayo tutaitangaza na tunaamini watu wengi watakuja kwa ajili ya kumwabudu na kumsifu Yesu. Mungu awabariki sana. Amen.